Hii ni tvImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.
Ijara maana yake ni ukodishaji kama Sheikh Idi hapo alivyosema, na ukodishaji wake tunasema ni ukodishaji wa huduma, kwamba KCB Saha Banking inakuwa ina makubaliano baina ya watoa huduma ili sasa tuweze kuwalipia wateja wetu ambao wanahitaji hizo huduma. Kwa hiyo inakuwa kama vile tumewakodisha hizo huduma hao wateja ambao wanahitaji hizo huduma. Kwa maana fulani kwamba mteja anakuja anasema anahitaji kutoa mzigo wake bandarini. Sawa? Kwa hiyo lazima malipo pale yafanyike, si ndio? Ili ule mzigo uweze kutoka. Kwa hiyo sasa sisi kama KCB, kwa sababu tayari tumeshaweka mazingira ya ijara, inamaanisha tunaweza kuenda kulipa ile huduma ya kutoa ule mzigo bandarini kwa niaba ya mteja. Hapo tunakuwa tumeshafanya makubaliano na mteja, tumekaa chini, tumejua kwamba ni kiasi fulani kinahitajika, ni mzigo gani unatoka, je, unafuata sheria, vitu vyote hivyo, uchunguzi umeshafanyika. Tumeingia makubaliano kwamba mimi naenda kulipa sasa. Lakini tunampa sasa labda miezi 12 kuweza kutulipa hicho kiasi ambacho tumeenda kutoa bandarini ili mzigo wake upatikane. Kwa maana ya kwamba huduma sasa imeshamfikia mteja. Sawa? Anapotulipa ile kiasi ndani ya hiyo miezi 12, kunakuwa na kodi yetu ambayo sisi tunakuwa tunachaji kama mtoa huduma, yani tumefikisha ile huduma kwa njia ya mkataba wa ijara. Ni simple namna hiyo.
Hii ni tvImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.